Mchekeshaji maarufu nchini Kenya Eric Omondi amedai sanaa ya burudani nchini humo imekufa kabisa na kuisha na ni yeye pekee kwa sasa anajitahidi kuibeba. Amedai kwamba sanaa ya burudani kwa ujumla haina nguvu tena, kwani ilishakufa kitambo sana hata kabla watu wagundue. Na nukuu, sanaa yote ya burudani imekufa kabisa na kutulia. Hakuna kitu kinaendelea. Si muziki mzuri, si burudani. Hakuna. Kimya hiki chote katika sanaa kinatokea tu kwa sababu rais yupo likizoni. Nilichukua likizo fupi ili tu kuthibitisha hili, alisema. Alisema kwamba yeye tu ndiye amekuwa akiibeba sanaa katika mabega yake mwenyewe na hakuna mtu mwingine anayeweza kuvivaa viatu vyake. Na nukuu, mimi tu ndiye ninaibeba sanaa ya burudani katika mabega yangu na mgongoni mwangu, na huo ndio ukweli, tusibishane, aliandika Omondi. Hata hivyo, baadhi ya watu kwenye mitandao wameipinga vikali kauli hiyo ya Omondi ambaye miezi kadhaa iliyopita alidai kuwa muziki wa Bongo Flava unakufa kwa wasanii kuimba sana ama piano. Ingawa wameachana, hakuna hata mmoja aliyefuta picha za mwenzake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni tofauti na watu wengi maarufu ambapo baada ya kuachana hufuta picha zote, huku wengine wakienda mbali hadi kufuta tatuu walizochora kipindi penzi limekolea. Harmonize na mchumba wake Sarah Michelotti kutoka Italia walifunga ndoa kwa siri iliyohudhuriwa na watu wachache Septemba 2018 jijini Dar es Salaam. Walikuja kuachana Disemba 2019. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Sarah hajafuta picha hata moja ya Harmonize, bado zipo hadi matangazo yake, promotion na nyimbo zake. Hivyo hivyo kwa Harmonize hajafuta picha yoyote ya bibie toka ameanza mapenzi yao mwaka 2017 baada ya Konde Boy kuachana na Jacqueline Wolper. Hiyo ni tofauti na Diamond na Zari walipoachana Februari 14, 2018 ambapo Zari aliamua kufuta picha zote alizowahi kuzichapisha kwenye ukurasa wake akiwa na Diamond kipindi cha penzi lao.